Mfano namba 2 katika subtopic yetu hii ya electric field anasema two charge positive 4 microcoulomb and negative 6 microcoulomb are placed at the base of corner of equilateral triangle of side 1 cm. Be determine electric field intensity at empty corner, katika empty corner. Kwa hiyo solution yetu na maana tutakuwa na hiyo equilateral. Equilateral ni triangle ambayo yenyewe side zake zinakuwa zimefanana. Hii ndio equilateral yetu. Kwa hiyo anasema katika base huku chini ndio kulikuwa kuna hiyo charge. Kwa hiyo charge yetu ya kwanza ambayo imewekwa katika kona ya kwanza huku kwenye base ya iko equilateral yangu ndio kuna hii positive 4 microcoulomb. Wakati huku pande kona ya pili ni sasa negative 6 microcoulomb, negative 6 microcoulomb. Kwa hiyo anakwambia hii yenyewe ina 1 meter, yenyewe ina 1 meter. Side zake zinafanana kwa sababu ni equilateral. Kwa hiyo anasema nini intensity katika hii empty corner, hii empty corner ambayo yenyewe inakuwa haina yenyewe electric field. Kwa hiyo hapa sisi huwa tunatumia small positive test charge, huwa tunatumia hiyo small positive test charge. Kwa hiyo tukitumia hiyo small positive test charge yenyewe ndio inatuwezesha kujua ni kiwango gani cha field intensity ambacho kitakuwa kipo hapa katika hii nanilio yetu. Kwa hiyo katika hii kona yetu ambayo iko empty. Kwa hiyo nikiweka vizuri hii triangle yangu ni sasa ionekane vipi? Nikiweka vizuri hii triangle yetu itakuwa sasa niweke ionekane kama ni inapoonekana. Kwa hiyo hii ni positive 4 microcoulomb wakati hii yenyewe ni negative 6 microcoulomb. Kwa hiyo hapa tukiweka positive charge tunajua positive test charge ambayo yenyewe inatuwezesha kujua hiyo direction ya intensity ya electric field. Tunajua hapa kabisa kwa vyovyote lazima huyu atakuwa na experience hapa force of attraction, kwa sababu positive kwa negative atakuwa anavutwa huku. Hii force direction yake itakuwa ni huku. Kwa hiyo direction ya hii positive test charge ndio inakuwa direction ya intensity ya hiyo electric field yetu. Kwa hiyo hii tuite ni electric field, lakini kutokana na hii charge yetu ya kwanza E1, tuite ni E1, charge yangu ya E2, sorry, tuite ni E2 kwa sababu ndio tumeweka ya pili ku replace, tunaweza tukaassume hivyo, tuassume ni E2. Kwa hiyo ndio electric field. Lakini huyu kutokana ni positive na huyu ni positive, ambayo ndio charge yetu ya kwanza kumweka katika hii kona, kona hii ya kwanza, hii electric field kwenye kona ya pili, hii ya kwenye kona ya kwanza, sababu ni positive na positive, direction ya nanili yangu ya force, direction ya force yangu itakuwa ni huku, direction ya force yangu itakuwa ni huku. Kwa hiyo direction ya force ya hii positive test charge ndio itakuwa ndio direction ya electric field yangu ambayo yenyewe itakuwa ni nani? Itakuwa ni E1. Tunaita hii ni E1, direction yake itakuwa ni huku. Kwa hiyo kumbe hapa nitakuwa na electric na itakuwa ni angle kwa sababu ni equilateral angle hapo ni 60, hapo ni angle yake huwa ni 60. So hivyo zinakuwa zinafanana kwenye equilateral, kama side zinafanana angle zao zinafanana. Kwa hiyo kumbe hapa ili tupate nanilio, tupate hapa net electric field katika point kwenye hii kona, kumbe inabidi tu resolve kwa sababu hii ni vector na hawa wenyewe E1 na E2 wanakuwa wametengeneza hapa angle fulani. Kwa hiyo ili tupate, unaweza ukatumia utaresolve kwa njia ya kuresolve, unaweza ukatumia triangular law au unaweza ukatumia nini, au unaweza ukatumia parallelogram law, unaweza ukatumia parallelogram law. Kwa hiyo sisi tutatumia hiyo triangular. Triangular ina maana cha kwanza kabisa tutakuwa inabidi tu resolve. Kwa hiyo tukiresolve na ili tu resolve lazima nitamake hapa dotted line, hii hypothetical line, dotted line ambayo yenyewe itakuwa iko parallel na hii base ya hii nanilio yangu kutokea katika hii kona yangu empty corner. Vile vile kwa hiyo kama hapa angle ni 60 na hapa ni vile angle 60, kesho mwako parallel kwa hapa, kumbe angle nayo itakuwa ni 60. Lakini kama hapa ni 60 na hapa ni 60, Kwa kama hapa ni 60, hapa vile vile patakuwa ni sasa na 60. Kwa hiyo kumbe hii E1 yangu direction yake ni sawa na 60 degree, lakini reference yangu ni hii hapa line, dotted line ambayo nimechora. The same kwa E2 yenyewe nayo direction yake ni 60. Reference yangu ni hii hapa line ambayo nimechora. Kwa hiyo kumbe hapa inabidi ni resolve, inabidi hizi ni resolve. Nikisha resolve, baadaye nitaangalia, nitatafuta net force katika kila component kwenye horizontal na vertical. Baadaye ile net itanitengenezea triangle yangu ambayo itanisaidia kwenye kusolve hiyo net electric field yangu ambayo inakuwa ni experience hapo katika empty corner yangu. Kwa hiyo tukiresolve hii vizuri, kama tutaiweka vizuri hapa, itaonekana kama ifuatavyo. Nikiweka vizuri hii dotted line yangu itaonekana kama ifuatavyo. Hapa ndio katikati yangu, hii ndio E1. Kwa hiyo E1 yangu direction yake, horizontal component wake itakuwa ni huku, angle ni 60, ambapo yenyewe itakuwa ni sawa na nini? Itakuwa ni E1 cos ya 60, cos ya 60, nikiassume kwamba hii angle yangu upande wako ni ndio opposite, upande wako ndio opposite. Kwa hiyo kumbe vertical component yangu, nikitumia dotted, vertical component yangu kutokana na E1 mwenyewe itakuwa ni E, itakuwa ni sasa na E1 sin ya 60, E1 sin ya 60. Lakini hapa hapa ndo kuna E2 yangu, E2 yetu hii hapa, lakini direction yake ni 60. Kwa hiyo vertical component wake, huyu vertical component wake tukiassume angle yetu ndio huku huku ndio patakuwa ni opposite upande wa huku, kwa hiyo huku utakuwa nao ni E2 sin ya 60, lakini itakuwa ni downward, ile kule ilikuwa ni upward. Lakini kwa kesi hapa tena vile vile huyu E2 yake horizontal component yake nayo itakuwa ni huku, direction yake ni huku huku, ambayo itakuwa ni E1 cos ya E2, sorry, itakuwa ni E2 cos ya 60, E2 cos ya 60. Hiyo ndio itakuwa horizontal component wa nanilio yangu kwa hii E2 yangu, electric field E2 yangu. Kwa hiyo baada hapo inabidi sasa tujue ni component gani ambaye ni mkubwa. Kwa hapa kwa haraka haraka tunaona kwamba kwa sababu hawa component yangu, horizontal component yangu wa E1 na E2 wenyewe wanaenda katika same direction, maana yake tutafanyaje? Tutajumlisha, lakini kwa sababu wao wanaenda katika opposite direction, maana yake ni nini? Maana yake itabidi tufanyaje? Tutaangalia nani mkubwa, baadaye tutatoa, tutajua kama huyu itakuwa mkubwa, maana net electric field itakuwa ni upward, lakini kama huyu itakuwa ndo mkubwa, yenyewe itakuwa inaenda wapi? Itakuwa inaenda downward. Kwa hiyo baada hapo tutapata hizo nanili zangu mbili ambazo zitanisaidia kutengeneza right triangle, ambapo nitatumia triangle kwenye kusolve hiyo swali. Kwa hiyo kumbe kitu cha kwanza inabidi tujue kwanza E1 itakuwa sawa na ngapi na E2 yenyewe ilikuwa sawa na ngapi, ukiachana kwamba zilikuwa zipo kwenye angle. Kwa hiyo nikianza kutafuta hapa E1 yangu, najua E1 itakuwa ni sawa na nini? E1 itakuwa ni sawa na E1 yetu itakuwa sawa na hii hapa na nili yangu, chaja yangu ambayo chaja yangu itakuwa sawa na 4 pi epsilon naught, lakini nitazidisha kwa chaja yangu ambayo yenyewe ni 4 times 10 power negative 6 coulomb, tagawa kwa distance ambayo ni 1, lakini inabidi iwe na inakuwa na square. Kwa hiyo tukitafuta hapo E1 yako, E1 yetu tukicalculate itakuwa ni sawa na 36,000, 36 yenyewe ni newton per coulomb. Tukija kwa kesi ya E2, E2 yenyewe itakuwa ni 4 pi epsilon naught times chaji yangu yenyewe ni sawa na ngapi? Sawa na 6. Hii negative hatui consider kwenye calculation sababu hii ni vector, hatui consider. Tutagawa kwa 1 meter square, 1 meter square. Kwa hiyo tukicalculate hapo E2 yetu E2 yetu hapa itakuwa sasa na ngapi? Kutumia calculator vizuri itakuwa sasa na 54,000. Hiyo ndo E2 yangu. Hii ndo E2 yangu. Kwa hiyo hatua inayofuatia inabidi nitafute sasa component wa kila wa E1 na E2, vertical na horizontal component wao. Kwa hiyo tukianza na E1, component wake wa kwanza E1, hapa E1 yangu, nikianza kwa E1, component wake kwa upande wa vertical itakuwa ni E1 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 sin ya 60. Huyu ni vertical component ambaye anaenda huko chini, ambapo yenyewe itakuwa ni sasa nichukue nini? Yenyewe itakuwa ni sasa nichukue E1 yangu ambayo ni ngapi? 36,000. Hii nizidishe kwa sin ya 60, zidishe kwa sin ya 60. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta unapata hapa E1 yetu tutakuwa tunaipata hapa E1, ambapo E1 yangu hapo itakuwa ni sawa na ukikalkulate vizuri kwa kutumia hiyo calculator yetu, najua hii itakuwa ni sin ya 60, ambapo sin ya 60 yetu hapo kwenye kesi hapa itakuwa sasa na 46,000, itakuwa sasa na E1 yetu itakuwa sasa na 46,665 tukitumia calculator. Lakini tukija kutafuta hapa E2, tafute E2. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa horizontal itakuwa ni E1 cos ya 60, ambapo itachukua ni 36,000 tazidisha kwa cos ya 60, ambapo tukikalkulate hapo yenyewe itakuwa ni sawa na 18,000. Hapa tukikalkulate vizuri, sorry, tukikalkulate itakuwa ni sawa na 31,776 elfu moja. Hiyo ndio itakuwa ni sawa na hii component yetu kutokana na E1 due to E1. Wakati hapa hii horizontal component yetu itakuwa ndio hiyo 18,000. Tukija kwa kesi ya E2, E2 itakuwa ni sasa component yake kwanza E2 sin ya 60, ambapo yenyewe itakuwa ni sawa na nini? Yenyewe itakuwa ni sawa na E2 yetu hapo sin ya 60, ukikalculate kwa kutumia calculator itakuwa ni 54,000. Hii nitazidisha kwa sin ya 60, ambapo tunakuja kuona jibu letu hapo itakuwa sawa na nini? Kutumia calculator jibu letu hapo itakuwa sawa na 46,765. Hii ndio itakuwa sawa na A2 sin ya huyo hapa sin ya 60. Kwa hiyo tukitafuta horizontal A2 cos ya 60 maana itakuwa ni 54,000 tutazidisha kwa cos ya 60. Kwa hiyo tukizidisha hapa kwa hiyo cos ya 60 yetu, maanake jibu letu hapo ukikalculate vizuri, sababu cos ya 60 ni 0.5. Calculate vizuri itakuwa sawa na 27,000. Kwa sasa na hiyo 27 newton per coulomb. Hiyo ndio inakuwa sawa na hiyo inakuwa ni sawa na component wa E2 ambayo ni horizontal. Kwa hiyo tukiona hapa horizontal component wetu wa hawa hapa kwenye kesi hapa wao E1 na E2 wote wanaenda katika same direction. Lakini tukiangalia hapa hawa vertical component na huyu hapa ambaye ni vertical component wa E2 ambaye anaenda chini, huyu anaenda juu ambaye ni wa E1. Unaona kabisa hapa tukicheki nani ni mkubwa. Tukiona hapa mkubwa anakuwa ni wa huyu hapa wa E2 ambaye anaenda chini. Kwa hiyo kumbe kwa vyovyote, kumbe component yangu hapa itakuwa ni chini. Net vertical component itakuwa ni chini kwa sababu naona component wa huyu hapa E2 mwenyewe ndio anakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbe tunaona kabisa hapa tutakuwa na triangle ambayo yenyewe vertical component yake itakuwa inakuja chini wakati horizontal direction yake itakuwa ni huku toward right.
Ambapo hili nipate sasa component wangu wa huku, na maana nitachukua huyu nitajumlisha, nitachukua horizontal component wa E1 nitajumlisha na horizontal component wangu wa E2. Kwa hiyo nikijumlisha hapa, ukijumlisha hapo, ina maana nitachukua huyu, nitachukua hii hapa, nitachukua 18,000, tutajumlisha na hii hapa, tutajumlisha na hii 27,000, ambapo ukijumlisha utapata sasa na 45,000 ukijumlisha, kwa sababu wenyewe wanaenda katika same direction. Aha, kija kwa kesi ya pili, kwa sababu huyu na huyu, huyu ni mkubwa kushinda huyu, ndio maana tukasema inakuja downward, itakuwa ni downward. Kwa maana nitachukua E sin ya 60 nitatoa kwa A1, ambapo ukichukua hapa maana nitachukua hii hapa 46,765 tutatoa kwa 31,176, ambapo tukitoa hapa, ukifanya vizuri kwa kutumia calculator itakuwa unapata component yetu ambayo itakuwa ni chini, utapata ni sasa na hiyo 15,589. Hiyo ndio itakuwa ni sasa na component yetu ambayo anakuja huku chini. Kwa hiyo hapa ninachofanya ni nini? Inabidi tutafute resultant, na resultant hapa kwa kutumia triangular resultant yetu itakuwa ni hii hapa. Hii ndio itakuwa resultant yetu ya electric field resultant yetu, ambapo hapa nikiweka vizuri nitapata triangle yangu. Hii triangle yangu ambapo side yangu ya kwanza itakuwa ndio hii force yake 45,000, side yangu ya pili itakuwa ni hapa ambayo ni 15,000, ambayo ni 15,800 mia tano themanini na tisa. Kwa hiyo hapa tutatumia tu Pythagoras. Kwa hiyo tukitumia Pythagoras maana yake tunajua itakuwa ni sawa na nini hapa, hii ambayo ndio itakuwa ni electric, hiyo net electric field. Kwa hiyo E net itakuwa ni sawa na 15,589, lakini na square nitajumlisha kwa 45,000, lakini ina square, lakini inakuwa na under root, kwa na under root. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku E net ya electric field yangu ukifanya vizuri hapa utakuja utapata ni sasa na 47,623.7 newton per coulomb, newton per coulomb. Hili ndio linakuwa jibu letu, inakuwa ndio net electric field ambapo utakuwa una experience katika hii kona ambayo yenyewe inakuwa ipo empty, inakuwa ipo empty kwa sababu unajua electric field yetu yenyewe ni vector. Kwa hiyo tutatumia tu hapa concept ya vector kwenye kutafuta hilo swali lako, utaangalia na nature ya swali lako. Kwa hiyo mwingine anaweza akatumia hapa parallelogram, akatengeneza hapa parallelogram shape yake, akatengeneza parallelogram hapa, basi vile vile atakuwa na uwezo atapata jibu hili hili.
Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Abdallah Mandeelev Tutorial for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta napatikana kama Abdallah Mandeelev.